Siku nyewe. Haya, tumpelekee basi ujumbe makamu kwamba Kaskazini hivyo unavyosikia bado yuko vile vile. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Zanzibar! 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 Tuko imara! Tuko imara! Tuko imara! Asanteni sana, jipongezeni kwa kazi yenu.
Jicho la husda lisikuone baba.
Assalamu alaikum. Ndugu yangu Salum Limani kanishtukiza. Mimi najua leo ziara ya makamu mimi ni sehemu ya ujumbe uliofuatana nayo, lakini siwezi kumwangusha yeye wala siwezi kuwaangusha watu wa Kaskazini kwa heshima ambayo sote tumekuwa tunayo. Basi nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetuamsha tukiwa hai na wazima na tukaweza kukutana hapa, lakini vile nimshukuru kwa mimi kunivusha nilipotoka mpaka leo nikasoma mbele yenu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nimefurahi sana kwamba baada ya maneno mengi ya kunitaka nianze shughuli, leo nimeanza shughuli za chama ndani ya mkoa wa Kaskazini. Nimefurahi kwa sababu najua mapenzi yenu kwa chama, lakini na kwangu vile vile. Mheshimiwa Makamu, nilipokuwa najiuguza, kama kuna mkoa ulioongozwa kwa kuleta ujumbe mara nyingi na watu wengi kuja kuniamkia na kunijulia hali, basi ulikuwa ni mkoa wa Kaskazini. Kwa hivyo wanaposema wenyewe kwamba akufae kwa dhiki, lakini zaidi ilionyesha mapenzi ambayo tumejengeana wenyewe kwa wenyewe katika harakati zetu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salamu zimwendee mtukufu wa daraja, bora wa viumbe, mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa baraka zake na nuru yake, inshallah Zanzibar inasuke na ifike tunapotaka ifike. Sasa sikusudii kusema mengi sababu ya muda, anajua tutakatiwa nafasi wakubwa, lakini la kwanza nithibitishe lile ambalo wamesema wengi, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, kwamba asikudanganye mtu yoyote kwa matokeo ya ghilba na udanganyifu yaliyofanyika na dhuluma. Kaskazini A ni ngome ya ACT Wazalendo, na wenyewe watani zetu wanalijua hilo CCM, na kwa hivyo wanaogopa uchaguzi kuliko wanavyoogopa ukimwi katika mkoa huu. Hiyo korona hawaiogopi, na ndio maana tulishuhudia katika mizengo iliyofanyika katika mkoa wa Kaskazini, kwa sababu wanajua wapiga kura hawana, la kwanza wakahakikisha wanawang'oa wagombea wetu, ulikamiwa mkoa huu. Lakini vile vile mbali hayo, kama hayakutosha, hata walipobakisha, basi pia idhilali kubwa ilipita kuanzia mkesha kuamkia hiyo inayoitwa siku ya uchaguzi wa mapema, tarehe 26 kuamkia 27, tarehe 27 yenyewe na tarehe 28 na mpaka tarehe 29. Idhilali kubwa sana iliwapata watu wa Kaskazini, mateso, dhulma, mabomu na risasi zikilia, utafikiri tuko Gaza. Lakini watu hawa wana moyo wa ujasiri, Kwa sababu hawa wameshiba uzalendo walioshibishwa na Maalim Seif Mungu amrahamu. Na Mheshimiwa Makamu, kukuthibitishia hilo ujabari wao, mimi baada ya kipigo nilichokipata nimelazwa Arrahma pale. Mimi kwa maumivu niliyopata, madaktari pale wakasema wamenipa huduma ya kwanza tu, kwa sababu hali ilivyokuwa mbaya walikuwa wanaogopa hata kunifanyia operation yoyote. Lakini mimi niko ghorofa ya pili nasubiri safari, walikuweko watu wengi kutoka kaskazini walioumizwa wakiwa na risasi mwilini mwao, walikuwa kwa ghorofa ya tatu pale. Huwezi kuamini juu ya kwamba wanatembea na risasi nyingine hazijatolewa, wanaambiwa Jussa uko ghorofa ya pili, wanashikwa huku na huku, wanateremka na risasi zao kuja kuniangalia mimi ghorofa. Ile waliposhiba mapenzi na uzalendo. Kwa hivyo huku, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, usiwe na wasiwasi, na mimi naamini hii leo ni mwanzo. Kadri siku zikienda, utaiona kaskazini, utawaona wajananinge, utaona Watumbatu walivyoishikilia nchi yao na kwamba hawako tayari kuona Zanzibar inadhalilishwa. Kwa hiyo hilo nimetaka kulithibitisha, nimesema mengine tutapata nafasi huko mbele tutazungumza. Langu mimi la pili ambalo nataka nizungumze ni kukupeni wasia, ndugu zangu na wazee wangu, na najusia vile vile nafsi yangu. Mbali ya pigo la uchaguzi, tumepata pigo kubwa sana la kuondokewa na mzee wetu. Mwenyezi Mungu amlaze pema. Tunajiona kama tumekuwa yatima, lakini kumuenzi Maalim tunapaswa tuyaenzi yale aliyotuachia, na yako mengi wala hatuyamalizi, lakini mimi nataka kuhusia katika hayo mengi aliyotuachia mambo matatu ya kuyashika na matatu ya kuyaepuka. La kwanza ambalo katuachia kubwa ni kutujengea umoja, kiasi ambacho sote sisi na kwa Zanzibar hasa nazungumzia, wewe utokelewa uende zako Msuka Pemba, unajiona kama ni mtu wa Msuka, na wa Msuka akichukuliwa akiletwa Nungwi anajiona kwamba yuko kwao. Kilichotuunganisha umoja, kazi aliyoifanya Maalim kwamba tunatafuta nchi yetu na hatuwezi kuipata kama hatujakuwa wamoja. Hilo moja, sitaki kurefusha kwa sababu ya muda. La pili ambalo alituachia na akatufundisha sana ni ukweli. Umoja kama hauna ukweli utakuwa ni unafiki. Kweli. Lazima tuwe wa kweli wa nafsi zetu katika yale tunayojidai tunayapigania na tunayasimamia. Na katika hilo Maalim siku zote kaishi katika ukweli. Na la tatu, nasema yako mengi lakini nachukua haya matatu. Ni kitu kimoja tunaweza tukakidharau lakini kikubwa sana, ni kinaa. Kinaa. Maalim alikuwa ni alama ya kinaa, ukinai. Na ndio maana kashika vyeo alivyoshika ndani ya chama na ndani ya serikali, lakini kaondoka hata nyumba hamiliki. Lakini siku zote dhuluma zote alizofanyiwa, hata siku moja vyeo havijakuwa vitu vya kumtoa roho. Alikuwa na kinaa kwenye mali, hana hataki mali, kwenye vyeo kikija sawa, hakipo. Ndio maana nakumbuka katika misukosuko tuliyopitia, kuna siku Maalim alikuwa Katibu mkuu, akarudi akawa mshauri, kuna hata alikuwa hana nafasi yoyote, lakini alama yake kwetu ilibakia pale pale kwa sababu ya kujua kwamba huyu mtu kakinai. Kwa hiyo nahusia hayo matatu tuchukue kwa maana nafsi yangu: umoja, ukweli na kukinai. Tusibabaishwe mambo madogo madogo. Na ya kuepuka, la kwanza kinyume na umoja ni utengano. Tutakuwa tumemdhulumu na hatukumtendea haki ikiwa baada ya kuondoka kwake tutakaribisha utengano miongoni mwetu. Tunapaswa tuendeleze vile vile, sote tushikane, tuwe kitu kimoja, tusikubali kugawiwa kwa namna yoyote. La pili, kinyume na ukweli, tukatae khiana, kufanyiana khiana sisi kwa sisi na sisi dhidi ya wenzetu. Tumo katika jahazi moja, haiwezekani tuna jahazi moja ikawa wengine wanapanga haya, wengine